So, ladies and gentlemen, we do understand really that life is so hard, but it doesn't mean that we have to do something else in humanity in order to get money from the sponsors or from those people who have a lot of money from them.
Ndugu zangu Waislamu, imani ya Bwana iwe nanyi. Ndugu zangu wa Kristo, ningependa kutoa hili hoja ya watoto wetu wa skuli. Kumekuwa na tetesi ya hapa na pale ya watoto wanajiuza ndio wapate iPhone, na ukiangalia ni wazazi wanachangia katika masuala ya watoto wao kutumiwa na majibaba kujiuza miili yao ili waweze kuletewa pesa manyumbani na waweze kupata iPhone. Kwanza hata nimesahau, imfikie na waziri wa elimu. Nazungumza kaunti zote 6 za hapa Coast, yaani nazungumza Coast nzima. Ningependa huu mjadala ya watoto wa skuli kuanzia primary mpaka secondary ichanganywe na wazazi wao wote. Hili swala ningependa lifike mpaka kotini. Siku hizi watoto wanatrendisha video zao za uchi, wengine wanafanya kwa kujiuza na kusapotiwa na wazazi wao, wanarekodiwa, zinasambazwa. Utakuta mtoto mdogo amekushinda wewe, ana nyumba, ana simu na ako skuli, na isitoshe toko skuli labda hata ana deni hajalipa mwalimu. Na ukienda ukimshtakia mzazi wake, haa, mwanangu hajafanya. Sasa nalia na nyinyi viongozi, hili swala nataka mlibebe kifuani. Nyinyi ni viongozi, tusikimbilie na mama wakubwa wakubwa. Nataka tu deal na hawa watoto wa skuli. Maradhi ya ukimwi imezidi, utakuta mtoto mdogo kumbe ameathirika, huna habari. Mimba zimechacha kwa watoto wa skuli. Utakuta watoto wa skuli 24/7 wakitoka shuleni, wao ni mitandao, wao ni maklabu. Naongea na nyinyi viongozi, tunaomba tuwekeni kikao. Naomba kikao, mtuandalie kikao ya wamama wote, kila kaunti na kikao chake, kila kaunti na kikao chake, tuweze kuleta suluhu ya watoto wetu wa skuli. Na msipotekeleza hili jambo, sisi akina mama tutatoka mabarabarani na mabango.
So, ladies and gentlemen, hichi ni kilio cha mkazi wa Mombasa, a TikToker, a very famous TikToker, a very productive TikToker ambaye anafahamika vizuri na ambaye watu wengi sana wanamfuatilia kwenye mtandao wa TikTok.
Kwa hivyo kabla sisi hatujatoka, tumelitoa hili hoja kwa viongozi, muweze kushika wamama mikono na wanafunzi na wamama ambao wanaoendekeza watoto wao kufanya hizi tabia washtakiwe.
Na baada ya kwamba hivi visanga ndani ya Mombasa vimezidi kukua kwa hali ya juu sana, ndio ameamua kusimama yeye kama mwanamke na kutoa malalamishi yake kwa serikali kuu ama kwa viongozi wakubwa, ili waweze kuchukulia hilo swala ama hili swala kimkazo, ili tuone kama endapo watu wataweza kugeuka kwa minajili ya hili kitu.
Watoto ambao watapatikana na hizi tabia wapelekwe ndani, wasome huko, wamalize huko, wapate ujuzi huko, tusiwaone mitaani. Na kila skuli ichunguzwe.
Kiukweli at once unaweza chukulia kama ni wivu fulani huyu mwanamke ako nao, ama ni wivu ambao ako nao sababu gani ile kulalamika kusema kwamba siku hizi unaweza ukapata hata mtoto wa shule mwenyewe amejenga nyumba na anaishi maisha mazuri, lakini kule shule kwenyewe mpaka kulipa school fees ameshindwa kulipa school fees kwa sababu ya daiwa.
Utapata saa zingine walimu pia ni mapikipiki posta, you never know. Mimi nazungumza hapa peupe kama kisemisho na kama mtumwa wa kaunti wa jimbo la pia la Mombasa na Coast nzima ya Mombasa, nimetoa ripoti kwa jumla ya Coast nzima, iwafikie hii.
Na hii ndio tabia ambayo iko mpaka sasa tunavyoongelelea, na ni tabia si tabia ya kuongeleleshwa ama si tabia ambayo tunaisikia, ni tabia ambayo kwa macho yetu tunaiona.
Shukran, poleni kama nitakuwa nimewakwaza, lakini hivi ni vilio kutoka kwa wazazi wa Coast Region, wanalalamikia watoto wengine wanapotea kwa mambo ya upono, mambo ya uchi zao, mambo ya kujidhalilisha kwenye mitandao.
Ni video ngapi ambazo zimevuja Kenya ama ni video ngapi ambazo zimevuja from Mombasa, Mombasa specifically, ambazo ni video ambazo wajua wazi kabisa hakuna sababu yoyote ya mtu kurekodi certain video na mwisho wa siku hiyo video iende viral.
Sina mengi, ni hayo tu. Salamu alaikum.
There's no reason ambayo mtu
Bwana Yesu asifiwe. Sisi akina mama tutatoka mabarabarani na mabango. Kwa hivyo kabla sisi Tumelitoa hili hoja
record a certain video ili hiyo video iende zake viral. There's no reason. Nimejaribu kutafuta at least nipate sababu ni gani, lakini sababu ni moja peke yake.
muweze kushika wamama mikono
It's all about business purposes.
na wamama ambao wanaoendekeza watoto wao kufanya hizi tabia washtakiwe.
Na ili ndio watu hawataki kuongea, hawataki kuambiwa na hawataki kusikia. Na hili ndio watu ambao ama hili ndio kitu ambacho watu hawataki kabisa kusikia watu wengine wakiongelelea hili jambo.
Watapatikana na hizi tabia wapelekwe ndani, wasome huko, wamalize huko, wapate tusiwaone na kila skuli zwe.
But the reality is that people are doing this for business purposes. Wapo wanaume ama wapo matycoons, watu wenye pesa zao, wazee tena maskini, ambao wako na hela zao tayari, ambazo kikweli mimi nitasema kwamba hawana majukumu ya zile pesa ambazo wako nazo, na kama wako na majukumu basi zile pesa ambazo wako nazo zimezidi yale majukumu ambayo wako nazo, in a way that they can settle down majukumu yao na bado wabaki na a lot of extra amount ambao hawajui wataipeleka wapi.
Utapata saa zingine walimu pia ni mapikipiki you never know. Mimi nazungumza haya wewe kama kichekesho, na kama unajua kaunti wa jimbo la Mombasa na coast nzima your reporter kwa jumla coast nzima, your representative. Shukran,
Sasa ile extra amount ndo wanaifanyia upuzi in a way that wanatafuta visichana vidogodogo mtaani ambao vinajiweka kama famous kwenye mitandao ya TikTok, Facebook na Instagram, na kuileta ili kuonyesha hadharani ili wakae tu angalie uchi.
poleni kama takwaza, lakini hivi ni vilio kutoka kwa wazazi, wa Coast Region, wanalalamikia watoto wengine achilia mambo ya porno, mambo ya uchi zao, mambo kudhalilisha maumbile Sina mengi.
The same thing yesterday after getting this one, nilipokuwa nafanya research zangu nijue ni kweli ama ni uongo, nilipata na kijana Mombasa ambaye alikuwa ananiambia kwamba yeye mwenyewe ni shahidi ya one of tycoons ndani ya Mombasa ambaye alikuwa yatafuta wanawake tu wadogo wadogo, ambaye yeye kazi yake ni kwenda kuketi tu hivi.
Salamu alaikum. Asifiwe.
Yeye kazi yake ni kuketi tu hivi, mwanamke aje hapo akiwa uchi, yani akiwa na nguo zake, lakini awe yacheza, aanze kuvua nguo mwanzo, avue bra, avue shati yake, avue kila kitu, avue chupi, avue kila kitu, anamwonyesha matiti. Msichana maskini ajishikeshike hapo, ajinengue nengue, ajigeuze huku na huku, akijirembusha rembua, basi jamaa ndo raha yake tayari. Na ni jamaa, nasikia ni jamaa ambaye hana hata nguvu za kiume, ye raha yake ni aone tu, na hana mke hata. Ye raha yake tu ni aone vitu vidogo vifanya kama hivyo, angalie, asmile, acheke, asikie raha, aende akaguse, aguse guse hivi, basi ndo raha yake tayari. Baada hapo jamaa anaporomosha mamilioni ya pesa, ambao zile milioni za pesa anapewa yule mwenye amemleta yule msichana, plus yule msichana mwenyewe pia anaye ana percentage yake ambayo yapata pale. Jamaa anaambia at any time mwanamke yote ama mtu yoyote ambaye anaonekana kama dalali ambaye atapeleka msichana kwa certain tycoon ambaye ndio yapenda mambo hayo, kuna percentage yake ambayo yapewa, na percentage yake ambaye akishapewa yeye, kama amepewa milioni 1, yeye anaweza chukua kama 500,000, na huyu msichana ambaye amefanya ule upumbavu naye pia akafanya nini, akampa 500,000. Na hivyo ndio maisha yanaenda. Sasa unapata labda msichana yuenda kule shule ili kuziba ile taswira tu mtaani, lakini ukiangalia vile vitu ambavyo wamevifanya, that's why there's another person ambaye alikuwa ananiambia, hata the same lady ambaye alikuwa tuelezea hapa, iPhone 16, iPhone 15, iPhone 14 ambazo zinanunuliwa na wasichana wadogo ambao wako shule, ambao ukiangalia wazazi wao wana struggle kimaisha, lakini unapata yule mtoto amebeba simu ambayo ni simu ambayo inanunua shamba, wenyewe wanasema. Lakini unaanza kujiuliza, where do they get this amount of money, ama where do they get this money? Unashindwa kujiuliza ni wapi pesa zapatikana. Na ukijaribu kupaza sauti ukiongea, unaambiwa una wivu wa maendeleo. So watu waendelee kukua, wapeleke magari mazuri, waendelee kufanya vitu vya maajabu maajabu, lakini ukianza kucaution, where did you get this money, ama where, ama what did you do in order to get this amount of money, unaambiwa una wivu wa kimaendeleo. Walimu wa shule sahii wanafundisha watoto ambao wana drive magari high school. Wakiulizwa wanasikia wazazi wao kuna pesa. Ukianza kuangalia wazazi wao hawana chochote, wazazi wao hawana ile link ya kuonyesha kwamba wanaweza kafaidisha mtoto wao kwa vile ambavyo yuko. Lakini mtoto ndani ya usiku halali, mtoto anafanya vituko usiku ili mradi apate pesa, kile kitu ambacho anakifanya. These are things which are there. Watu watakataa, watu watapiga kelele, watu watatukana. I'm very much sure hata sasa ninavyoongea kuna mtu ambaye atatype chini hapa kwenye comment na ataanza kutukana aseme KG hizi mambo sijui nini na nini na nini. But these are the things that they need to be addressed online. These are the things that they need to be addressed to youths. My work, my main purpose mimi ni kuja hapa kuambia the youths, kuambia ndugu zangu, agemate wangu, ndugu zangu ma Gen Z na over Gen Zs na less than Gen Zs, tuambie tu reality vile dunia iko na vile maisha ambavyo wanaenda. Na kama kuna ubaya fulani ambao unaendelea, tuongelelee ili watu waone ule ubaya waweze kuacha. Na kama kuna mazuri fulani ambayo yanaendelea, pia tuyaongelelee yale mazuri fulani ambayo yanaendelea ili watu wajiendeleze kupitia yale mazuri. Kwa sababu it is what it is. Let's be these people of black is black and white is white. Si kitu iko black useme inakaa kama nyeusi lakini haionekani vizuri vile, ama inakaa kama nyeupe lakini weupe wake uko no. Mwambie mtu this is black, this is white, akuelewe tu kwa makini. It's reality and it's real ya kwamba mtaani sasa tunavyoongea, especially tunaongea kuhusu mambo ya Mombasa, mkoa wa Mombasa 001, mtaa ama liseme county ambayo ilikuwa inajulikana kuwa na heshima, county ambayo ilikuwa inajulikana kama dini imekomaa kwenye hiyo county, county ambayo ilikuwa inajulikana kwamba watoto wao wako na adabu. Kwa sababu gani? Wengi wao wamefundishwa madrasa, lakini sasa ndio imekuwa county ambayo inaeneza uovu, kwa sababu uovu wa county ya Mombasa ambao zamani ulikuwa unajulikana ni kwa sababu ya madawa ya kulevya peke yake. Sasa hii hizo stories za madawa ya kulevya, madawa ya kulevya inaanza kushuka chini. Sasa hii vitu vya kifala na kivya ujinga kabisa Ambavyo kulawitiwa, story ya Bruce juzi tumekuwa nayo imeenda trending almost the whole world. Mwanaume sijui amemtukana governor, ameenda amewekewa nyuma akageuzwa, wasichana kuvuliwa nguo hadharani, watu wanaojifanya sijui maustadhi kushikwa wakifanya mapenzi na wake za watu. What is that? Where are we heading to? How are we? Tunaenda wapi? Tusiongee. Tukiongea tunakuja tunaambiwa kwa sababu sisi tunapenda mambo ya ngono ngono, ndio maana tunapenda kuongea hizi story. So tunyamaze, kwa sababu tukiongea mtu fulani atakuja atacomment atasema sisi tunapenda mambo ya ngono ngono. We have to talk about this thing na tuwaambie wale madada zetu ya kwamba maisha yao ni bora zaidi and they deserve better, they deserve more better than this, ya kwamba siku zote wagundue ya kwamba pesa ya haraka siku zote haikupeleki mahali. Ile pesa ambayo unaipata nyingi kwa haraka haraka faster bila kufanya kazi ngumu ama bila kujikamua, yani hiyo pesa haikupeleki mahali popote. Mwisho wa siku utakuja utajutia. After kwamba ushajutia, itakuwa ishakuwa late tayari. Kuna maradhi, kuna magonjwa ya zina na kuna magonjwa ambayo ukipatana nayo kabisa kamwe hautapoa maisha yako yote. Utakaa ukimeza madawa wewe, na sio mbaya kupata maradhi, lakini it depends umeyapata vipi maradhi. Mara 20, acha uolewe ndani ya nyumba, mume wako akikuletea maradhi itakuwa maswala ni yake. Ukipata maradhi kupitia vijembe sharp, inaeleweka, lakini si kwa sababu ya upumbavu ambao tunaendelea nao wa manyundo, sijui miswaki, sijui nini, just because you want to record yourself and send that video to someone else in order to get a certain of amount ya pesa ili utajirike haraka. Huo ni ujinga. Msikubali, hata kama ni mzazi wako ama hata kama ni mtu ni guardian wako, kwa sababu I heard most of these people ni maguardians. Labda unapata msichana mamake alifariki siku za nyuma ama kitambo huko, amekiwa mwanamke ambaye yule mwanamke ndo anamtreat kama mzazi wake. Mwisho wa siku yule mzazi wake anamuelekeza kwenye sehemu ambazo sizo, sehemu kama hizi sasa, kwa sababu yeye anapata pesa nyingi na anamuonyesha kwamba hizi pesa ndo zinatuwezesha mimi na wewe kusurvive kwa maisha. Yule msichana anaona it's not a big deal, let me do it. Mwisho wa siku vile vitu ambavyo unapatana navyo, zile dhihaki ambazo unapatana nazo, Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu aweze kuwasamehe na tusamehe sote na aweze kutuepushia ili tusiweze kuendelea kwenye mwelekeo ule ule, kwa sababu vizazi vingi vinavyokuja kwa nyuma vikiona ile kitu inaendelea na ni kitu ambayo inaendelea bila kuadhibiwa, yani mtu akifanya kitu kama kile, it's just normal thing, inaenda tu viral na mwisho wa siku mtu anatajirika, anaendelea na maisha yake tu kawaida. Hata vile vizazi vinavyokuja kwa nyuma zetu watakuja wataona tu this is just normal thing, kwa sababu hata mtu fulani alifanya and nothing happened. Itafika wakati sasa watu wataanza kutembea uchi. Itafika wakati sasa clubs ambazo tunaziita ma clubs, watu watakuwa wanaenda kule tupu tupu. Acha sasa hivi wanavaa nusu tupu tupu, they'll go there 100% naked just because of what they're looking for money. It is what it is. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video.